Nimetoka kucheza na Mfilipino ambao mimi naiba kopi kwao na amejua kama mimi ni nani. Nitakuja Ghana, Ghana si Mwafrika mwenzangu. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu na afya njema. Pili napenda kumshukuru kocha yangu kwa kuniandaa vizuri na uongozi wangu kwa ujumla kwa kunisimamia katika hii pambano la tarehe 15. Nitake kusema tu nimejiandaa vya kutosha. Nasubiri siku tu ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 7 kuja kumalizia sparring yangu ya mwisho, kwa sababu juzi nimetoka kwenye mechi Norway na nimepoteza kwa pointi kutoka na mtu kwao. Sasa nakuja kumalizia sparring yangu hii ya mwisho na huyu Loren. Mimi nataka kumwambia tu Lole ameaminishwa na mtu asiyejua, lakini mimi ndo kaka yao, alafu mimi sikupigi bali mimi nakuja kukufundisha. Kikubwa mimi nataka niseme katika watu niliokutana nao, niliocheza nao, hakuna mtu ambaye alilalamika kama kaonewa, kwa sababu natoa kipigo cha haki. Kwa hiyo yeye namwahidi akimaliza raundi akiona kaonewa, majaji wampe tu, kwa sababu natoa kipigo cha haki, yeye mwenyewe anafurahi, na usikute mwenyewe akaacha mwenyewe bila kuachishwa, kwa sababu ndo na vipigo ninavyotoa. Kwa sababu mimi sipendi mtu alalamike kama hivi kasema kama kaonewa kaonewa, mimi sitaki mambo hayo. Mimi nataka nimpige mtu kipigo ambacho yeye mwenyewe analizika na mwenyewe anafarijika. Kwa hiyo Lole nimemwandalia dozi tu ndogo. Kuna watu ambao mimi ninokaa kuwafikiria na kuumiza kichwa, lakini sio kwa Lole. Lole tu mimi nataka nipite tu ili niwaonyeshe kama kuna mtu namhitaji zaidi kushinda huyu Lole. Kwa hiyo sasa huyu mimi napita tu, kwa hiyo akae kwa kutulia. Kiufupi naweza kusema kwa sababu yeye mwenyewe anajiandaa na mimi najiandaa. Kwa hiyo sasa mimi napita kwenye makosa yake atakayofanya. Akifanya raundi ya kwanza hiyo hiyo mimi namaliza, akifanya raundi ya mwisho hiyo hiyo mimi namaliza. Kwa hiyo mimi napita kwenye makosa yake. Maana kuitwa Pacman una maana una vitu vingi sana. Kwa hiyo mpaka kuitwa Pacman na maana kuna na vitu vingi sana vya kumuonyesha mdogo wangu. Kwa hiyo akae kwa kutulia. Narudia tena, akae kwa kutulia, nipo kwa ajili ya kufundisha. Sio kwa yeye tu, kwa wote ambao wenye kilo zangu nipo kwa ajili ya kuwafundisha tu boxing inavyochezwa na kupiga huku na kufundisha vile vile. Nimetoka kucheza na Mfilipino ambao mimi naiba kopi kwao na amejua kama mimi ni nani. Nitakuja Ghana, Ghana si Mwafrika mwenzangu. Kwa hiyo hawezi kuniambia kitu. Wasio na wasiwasi mashabiki zangu, waniamini kama wanavyoniamini na waendelee kuniamini, kwa sababu mimi nafanya mazoezi na malengo yangu kufika mbali, sio kuishi hapa. Na mtu yoyote unayekutana naye kwenye ringi ni adui yako, hata awe nani, awe mdogo awe mkubwa, ni adui yako. Kwa hiyo nimejiandaa kabisa kufanya vizuri na vizuri na vizuri. Kwa hiyo wapenzi wa masumbwi, ni ngumi nzuri ambazo mimi mwenyewe nimeona ni nzuri.
Kwa jina naitwa Ibrahim Kombo, kocha wa Nassib Ramadhani. Naweza kusema kwamba hii mechi tumejiandaa vizuri na tutaenda kuonyesha mchezo mzuri ambao wa kuonekana, sio mchezo wa kujificha ficha, na tutacheza vizuri, yeye mwenyewe ajiandae vizuri ili tuwaonyeshe watu nini tunaenda kucheza katika lingi. Wakati watu washalipa hela zao, basi tuonyeshe kitu ambacho watu wanategemea kukiona. Kwa hiyo sina shaka na bondia wangu tuko vizuri. Tahadhari ya kocha mara nyingi anayotoa kama kocha, afanye mazoezi basi, afanye mazoezi ili kusiwe na visingizio. Hauwezi ukasema mapema wakati kama alivyokuambia bondia yeye kajiandaa na sisi tumejiandaa. Atakapofanya makosa ndio atakapomgharimu. Hawa Tanzania waje kwa wingi, waje kuona ngumi, na wanaokaa majumbani waangalie kwa wingi, waangalie ngumi zinavyochezwa. Sisi hatuna shaka katika hilo, tuko vizuri.
Kwa jina naitwa Abdalla Sefu Mkanga, natokea Mabibo, niko ndani ya Ubungo Punch Sniper. Nachopenda kuambia mashabiki siku hiyo ya tarehe 15 waje kuja kuangalia ngumi zilizokuwa na ladha. Lole ni mdogo wetu, tunamjua vizuri, na yeye amehitaji kucheza na kaka yake, basi atakuja kukiona cha kaka yake kinatokea nini. Yaani ninachopenda kuambia Watanzania siku hiyo, Lole si anasemaga kila siku anaonewa. Hiyo ipambano anaocheza tarehe 15 hataweza kusubutu hata kuongea kwenye maiki kama kaonewa. Yaani ataenda kupata kipigo kizuri, kipigo kilichoenda shule.
Loren ni kwa mchezo aliocheza na Juma Choki kwetu sisi tumeuangalia, haututishi sana wala nini, ndio maana tunazungumza vipi, yani atapata kipigo, yani atashangaa, yani atapigwa vizuri. Tunamjua ni mdogo wetu vizuri na amehitaji kucheza na kaka yake, labda anajua atapata daraja, atapita. Hii sio daraja la kupita, hii kaingia kwenye daraja la kwenda kukwama. Kwa hiyo siku atapata kipigo kizuri tu. Yaani mimi ninachopenda kuzungumza siku hiyo inaochezwa mechi ya Nasibu na Loren pale nyumbani kwao, kama kuna TV wazime. Yaani wasiangalie zile TV. Kama wakiangalia zile TV wazee wanaweza wakapanda pressure wakaanguka hapo sitting room. Wasubiri hadi pambano limeisha ndio wawashe TV. Lakini kama watawasha TV kuangalia pambano linavyochezwa kama wazazi wake, anaweza kuja kuwakuta wamezimia wazazi wake wote nyumbani.
Yeah, kwa majina naitwa Jamali Chamshama. Ni mmoja wapo wa wasimamizi wa Nasibu. Si cha kufanya tuseme tushamaliza kufanya tayari. Sababu bondia ashacheza mechi ngumu. Naamini kabisa kwamba alichofanya kule hapa anakuja kumalizia tu. Hii ni kama sparring kwake. Na hii ni kama sparring kwake. Na yule alishakiri mwenyewe kwamba huyu ni brother yake. Kama ni brother yake tayari ina maana ashaaminisha tayari mashabiki kwamba huyu ni kaka yake. Na mimi ataenda kumuonyesha tu kile ambacho amemwandalia. Kwa hiyo si trophy. Mimi naamini katika mechi aliyocheza hapa nyumbani, hii ndio mechi yake ambayo atasema labda kacheza yani. Na hata kupigwa ni mechi yake ambayo anaweza atapigwa kwa kufundishwa kwamba mimi hapa ndo nimepigwa, na atakiri mwenyewe. Sababu naamini media sana kwenye media tu kwamba sijui mnaonewa anafanyaje. Mimi naamini kwamba atakiri mwenyewe kwamba hii kweli jamani nimepoteza, kwa sababu atapigwa sehemu ambazo zinaonekana. Kwa sababu huyo kama jina analoitwa Pacman ana vitu vingi vya kufanya. Hapana, sisi kazi yetu tutape majaji. Na kama bondia alivyokiri kwamba kama atafanikiwa kumaliza basi apewe tu, kwa sababu alishafuru mtihani. Sisi kama wadau wa Nasibu, wasimamizi wa Nasibu, sisi tushaona makosa ambao yapo sehemu gani, lakini hatuwezi kumtajia wapi ana makosa. Hatima ya Lole iko mikononi mwa kocha wake Doi. Atakachompa ndio tutakachomsaidia. Kwa hiyo sisi tuwaachie, lakini sisi tushamaliza. Sisi tunaahidi tu kwamba mchezo Tanzania wataufurahia, wataona kile ambacho sisi tumekiandaa kwa bondia wetu, na atawaonyesha tu ladha nzuri. Yaani ambaye hata atakosa kufika uwanjani, mimi naamini asogee tu kwenye TV kwa muda mwafaka, asije akaikosa mechi.
Nimetoka kucheza na Mfilipino ambao mimi naiba kopi kwao na amejua kama mimi ni nani. Nitakuja Ghana, Ghana si Mwafrika mwenzangu. Kwa hiyo hawezi kuniambia kitu.